Tarime mbuya more. Peoples. Hakuna kulala. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Katibu Mkuu na viongozi wetu wa chama, karibuni sana Tarime. Hapa wewe mwenyekiti ni mwenyeji, unapajua, unakumbuka tulivyoendesha mapambano hapa mwaka 2008 ambayo yalinisogeza karibu na chama, na tangia wakati huo nimeendelea kukua, na nafikiri watu wa Tarime mnaona na wawakilisha vyema, sijawahi kuwaangusha. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka 2020 kulifanyika uhuni wa hali ya juu sana kwenye uchaguzi uliotakiwa kufanyika, ukafanyika uchafuzi. Specifically Tarime, tofauti na maeneo mengine, hapa lililetwa nchi wa Tanzania JWTZ. Na kwa mara ya kwanza watu wa Tarime waliona vifaru vinatembea barabarani ili kumnyang'anya Heche ubunge na kutunyang'anya jimbo la Tarime mjini. Mwaka 2009 mwenyekiti, 2019, hii Tarime mjini tuna mitaa 81. Chadema tulishinda mitaa 51, CCM wakapata mitaa 30. Kwa hiyo ni wapinzani kweli kweli hapa, sio hata kwa margin ya nusu kwa nusu, ni wapinzani kweli kweli. Kwenye uchaguzi huo uliofuata tulishinda kata 4, wao wakapata kata 4 kwa sababu tulikuwa na mbunge tukaongoza halmashauri. Tarime vijijini tuna vijiji 88, tulishinda vijiji 56, tukashinda kata 16 kati ya kata 26, wakapata kata 10 peke yao, na tukashinda mbunge. Kwa hiyo ni wapinzani hapa, ni wapinzani kule vijijini. Sasa mwenyekiti, kutokana na CCM baada ya kuwa wamepora uchaguzi, leo wanaongoza mitaa yote, wanaongoza kata zote, Tarime vijijini na hapa, wanaongoza wabunge, wanaongoza na rais. Sasa matokeo yake watu wetu wamekosa msemaji, watu wetu wanaumizwa. Kuna mamtu ambayo yanaitwa mbunge, kumbe ni msakatonge tu, leo yuko Chadema, kesho yuko huku. Sasa mwenyekiti, kutokana na watu kukosa uwakilishi, leo amezungumza mwenyekiti hapo jana, juzi kuacha jana, kule Nyanungu, Goronga na Kuihancha watu wameleteana fujo, nitalizungumza. Lakini mwenyekiti, kutokana na kukosa uwakilishi, leo watu wa eneo la Komalera, Nyamongo wanadhulumiwa haki yao ya kulipwa fidia ambayo ni ardhi inayochukuliwa na mgodi wa Nyamongo. Imegundulika kuna ounce zaidi ya milioni 2 pale Komalera ambazo ni zaidi ya trilioni 7 ambazo zinakwenda kutoka pale zinakwenda Ulaya. Watu wetu kulipwa fidia ya ardhi tu. Wakafanyiwa tathmini tarehe 28 mwezi wa 5 mwaka 2020. Tangu mwaka 2020 mgodi wamerudi tarehe 26 tena mwaka 2021, baada ya mwaka mmoja ndio wanawaambia watu kwamba tunawalipa tulichopiga picha mwaka jana, tuliwazuia kuendeleza. Yaani mtu anataka kuchukua eneo lako alinunue, anakuambia huruhusiwi kuliendeleza mpaka yeye atakapokuja kulipa siku atakayotaka. Ukijenga nyumba pale anakuita wewe tegesha. Ukiweka mazao anakataa kukulipa, anakuita tegesha. Sasa tulitegemea yule mpuzi pale anaitwa mbunge awasemee wananchi, anakwenda kuita wananchi wetu kwamba ni tegesha, kwa sababu anajua hakuchaguliwa. Ukisoma sera ya madini, kifungu cha 5.8 kinasema kama mgodi unataka kuhamisha mtu Umfanyie relocation, umlipe fair, prompt and adequate compensation. Mwenyekiti, watu wananyang'anywa ardhi. Sasa watu wote mlioko hapa, mimi nasema leo hapa kwamba yule Rashidi anayeongoza pale kudhulumu watu wetu, fikiria upya. Mikutano imeruhusiwa. Nenda agosekera yugi kinyunyi. Sawa sawa. Nitakushukia kama mwewe unavyoshukia kifaranga. Na kama hao watu mwenyekiti walikuwa na polisi hawatuwezi. Sasa leo polisi wanatuongoza kwenye msafara, wanatusafishia njia. Hali yao si itakuwa tabani hao? Kama walikuwa na polisi hawawezi kupambana na Chadema. Leo polisi wakiwa katikati hivi, kwa sababu hata polisi wameona madhara ya kukosa wabunge wa Chadema bungeni, na wao wanalia, na hoja zenu wameniletea, nitawazungumzia. Kwa hiyo na polisi hawatakubali tena uchaguzi uibiwe, kwa sababu na wao watakuwa kwenye moto. Nilimwambia Sirro hapo mwenyekiti, sisi wengine Sirro hatupigania haya mabadiliko kwa malengo yetu binafsi, na malengo yetu sio udiwani wala ubunge. Akafikiri wakitutoa kwenye ubunge tutakuja hapa tumechakaa. Yekimokoma hapo yondi nimechakaa. Si ndio niko vizuri zaidi? Nimekuja na Volkswagen hapa. Sasa hata yule jamaa na ubunge wake hawezi endesha Volkswagen kama hii. Sawa sawa. Sasa mwenyekiti, hilo la kwanza. Nataka niseme tunataka watu wetu walipwe fidia kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu wa katiba. Sheria ya madini ya mwaka 2018 kifungu cha 97(1) na kifungu cha 97(2) kinavyotaka watu wetu walipwe fidia. Kama mgodi hautaki, uache ardhi ya watu wetu, ardhi haiozi, madini yatabaki hapo, tutayachimba siku nyingine. Sasa usinyora nyuma gora. Hiyo ndio kazi ya mbunge, sio kutembea unasema sema Heche hapa asubuhi, mchana, jioni. Sawa sawa? Sawa sawa? Tuko pamoja? Wangapi wanasema tuko pamoja? Tuone mikono juu. Asante sana. Hilo la kwanza, hilo la kwanza. Mwenyekiti, tulimshauri Magufuli. Sisi ni watu tunaotoka kwenye madini, tunajua tulivyoathirika. Tukamwambia Magufuli, na sisi hatutaki kumsema kwa sababu Mungu ameshamtanguliza mbele ya haki. Uongo kweli? Lakini tukamwambia mzee, kama wewe unapenda nchi hii, tusikilize sisi. Sisi tuna akili. Umo umejaza watu wanataka hera tu ya kura na njaa. Tukamwambia mzee, ukichukua hii unayoita hisa, si nini ile, wanakupa free carried interest 16%, mrahaba si na nini na kodi, watu wetu hawatapata faida kutokana na haya madini. Kama unataka watu wetu wapate faida na haya madini, migodi hii inanunua vitu vingi sana kutoka nje. Inanunua vile vijaketi vinaitwa reflectors kutoka China, wananunua nati kutoka China, wananunua bolti kutoka China, wananunua grisi, oili, si nini, vitu vinavyoweza kutengenezwa hapa. Kama yule mzee angekuwa anapenda watu wake, anaita Watanzania wawili wa Tarime hapa, anamwambia Heche na wewe na wewe, nendeni mchukue pesa TIB, Tanzania Investment Bank, njoo mjenge kiwanda cha nati. Nenda mjenge kiwanda cha reflector. Nenda mjenge kiwanda cha viatu vigumu vile vinaitwa safety boot. Nenda ujenge kiwanda cha kofia ngumu. Baada ya hapo, kwa sababu tuna sheria ya local content, unawaambia mgodi, pesa zote za kununua nati msipeleke nje ya nchi, nunueni kwenye kiwanda kile pale. Yule mwenye kiwanda akipata pesa anawaajiri vijana wa Tarime hapo. Wakipata pesa wanajenga nyumba, fundi anapata hela. Fundi akipata hela anapanda bodaboda, bodaboda anapata hela. Bodaboda akipata hela ananunua mafuta kwenye kituo, mwenye kituo anapata hela. Ananunua mboga, mama ntilie anapata hela. Leo mwenyekiti, pesa zote zinaondoka kwenda nje kwa sababu hawakutaka kusikiliza akili kubwa, wakawa wanasikiliza wapiga makofi bungeni. Leo watu wetu wanabaki maskini, madini yanaondoka, tunabaki hohehahe. La tatu na la mwisho, ili nimkaribishe mwenyekiti. Kwenye uchaguzi mkuu mwenyekiti, Sisi tumeteswa sana na mbuga ya wanyama kwenye kata ya Kwihancha, kata ya Nyanungu na kata ya Goronga. Ng'ombe wanauawa, watu wanauawa, ng'ombe hawaruhusiwi kwenda kunywa maji mto Mara, na ni mto huko hapa kwetu. Lakini mwenyekiti, nakupa habari njema. Katika kipindi changu chote hakuna siku ng'ombe mmoja ametaifishwa wala hakuna siku mtu ameuawa nikiwa mbunge. Niliwaambia mkimuua mtu hapa nakufa na nyie. Na ilikuwa ni kipindi cha Magufuli. Katika kipindi cha miaka mitatu mwenyekiti, cha yule msakia tumbo aliyetoka Chadema, ng'ombe zaidi ya 4526 wameondoka kwenye vijiji vya Goronga. Kuna kijana hapa anaitwa Paul Mwibali, yule pale. Ng'ombe wao wameondoka. Watu wamepigwa risasi. Juzi kuacha jana mwenyekiti, watu wa mbuga za wanyama, watu wa askari wanyamapori wameenda kuvamia vijiji, wanaweka beacons ambazo tuliweza kuzizuia kipindi chetu. Wakaenda kukata mazao ya watu, ikatokea vita kati ya wananchi na askari wanyamapori. Askari wanyamapori mmoja, kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na RPC, akapigwa mshale wa sumu akafa. Wanasema amefia hospitali ya Seriani. Sasa baada ya huyo askari wanyamapori kufa, leo kuna operation, watu wanapigwa wamekimbia miji. Watu wanapigwa, watoto wako nje. Alafu mtu ambaye anajiita mbunge wa wananchi wa Tarime vijijini yuko huku aratuni ndamonoko Marwa kifa, sio? Hawezi kusemea wananchi, si ndio? Sasa mimi mbunge niliyechaguliwa natoa onyo kwa OCD wa Nyamwaga, usiendelee kutesa watu wetu. Fanya uchunguzi wa nani aliyefanya tukio na msipige watu wetu randomly, la sivyo hakitaeleweka pale. Sawa sawa? Kwa sababu nyie mmesomea, mnajua namna ya kufanya uchunguzi. Chunguzeni ni nani aliyefanya hilo tukio, mumkamate yeye, awajibishwe na vyombo vya dola. Lakini kupiga watu kila mji mnavamia, mnapiga watu, mnaumiza watu kwa sababu hawana msemaji. Msemaji wao nimerudi, sitakubali. Jambo la mwisho, jambo la mwisho, jambo la mwisho. Pale Rebu wamebomoa nani? Si wamebomoa? Si wamebomoa? Waliobomoa ni nani? Si ni watu wa CCM? Alafu watu hao wa CCM wanatengeneza tatizo, alafu wanajifanya kwenda kutatua tatizo. Huwezi kurekebisha matatizo kwa kiwango kile kile cha fikra kilichosababisha hayo matatizo. Kwa tunasema pale Rebu tunataka wale watu wote waliobomolewa, kama mnahitaji lile eneo muwalipe fidia waondoke. Kama hamtaki kuwalipa fidia, tutawarudisha pale kwa nguvu, waweke mizigo yao na waendelee kufanya kazi. Mungu awabariki sana watu wa Tarime, kwa sababu mkutano sio wangu. Nataka nimkaribishe.